Mtazamaji wa Ngwenje TV Online, siku kama ya leo ya Alhamisi tunakuwa na kipindi cha Talk Show. Talk Show ni kipindi ambacho kinaingia watu mbalimbali kwa ajili ya kufanya mahojiano, lakini pia kuzungumza mambo ya kidunia, lakini mambo ya kiakhera, iwe ya kisiasa, iwe ya kiburudani, lakini pia yawe ya kiuchumi na kijamii, yote yanaingia katika Talk Show. Hapa leo tumetembelewa na Ishaka Saidi Mandai almaarufu Adarwesh Njue Malao. Njue Malao ni Darwesh, kazi yake ni kutoa mawaidha, lakini pia kuwalingania watu katika njia ya Allah. Lakini atajitambulisha zaidi yeye mwenyewe kwamba anatokea wapi. Karibu ndugu watazamaji, watapenda kujua kwanza kwa urefu kabisa jina lako, wewe ni nani, lakini unatokea wapi?
Naam, watukufu wa Kiislamu ulimwengu mzima, mimi kwa jina naitwa Isiaka Saidi Mandai na ninatokea kijiji cha Tingi njia nne na mzaliwa wa wilaya ya Kilwa na mkoa wa Lindi. Ni familia yangu imezaliwa Matumbi huko Kipatimu, Mbombwe na Kindu, Kibata, huko kote ni familia yangu tu.
Al-Fatiha ni ufunguo wa mwanadamu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Waislamu wazangu ulimwengu mzima. Na mimi ni Muislamu mwenzenu, niko nchini Tanzania na nipo katika fikira ya kumwelekea Allah, na naamini Waislamu wa ulimwengu mzima tunamwelekea Allah, Allah ambaye ametuunganisha wa dunia mzima kwa ajili ya baba yetu Adam na Hawa, na wale waliokuwa wengine si Waislamu wowote katika imani zao tofauti tofauti, basi wote sisi ni kitu kimoja, ni baba yetu Adamu na Hawa, na wote sisi ni hakuna kubaguana, bali ni ndugu moja, na tupo katika fikira moja wote kumwelekea Mwenyezi Mungu aliyoumba mbingu saba na ardhi saba. Na alhamdu, kwa imani yetu sisi Waislamu ina aya saba na mwanadamu ana matundu saba. Kwa nini vitu vinne vifanane? Na ndio maana Mwenyezi Mungu katuambia ni mwanadamu ameumbwa kwenye umbile bora kabisa, na ubora wa mwanadamu ni yule mwenye kumcha Allah, na udhalilifu wa mwanadamu pale atapokuwa kukosa kumwabudu Allah na kumtukuza Allah. Kwa hiyo wanadamu wote sisi tunatakiwa tuwe ni kitu kimoja na tupendane dunia mzima, ulimwengu mzima. Na tukipendana ndio Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu saba na ardhi saba na aliyotoa maneno matukufu Surat Fatiha ina aya saba na mwanadamu ana matundu saba. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu afananisha vitu vinne vifanane? Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia wale wenye akili timamu, wenye tafakari, wenye kufikiria ukubwa wa Allah, hao basi watayafahamu mengi na watayajua, na wale wenye kukosa kuyazingatia, hao watapata hasara kubwa kabisa, kwa sababu mambo yao hawafanyi kwa kufikiria. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kujitambulisha jina langu naitwa Isiaka Saidi Mandai maarufu Njue Marao. Mandai ni ukoo mkubwa ambao ulionifanya umenizaa mimi, na ukoo huo uko Matumbi. Hakuna mtu asiyojua Mandai kama haipo Matumbi. Kwa hiyo watukufu, mimi nipo katika kuyaelekeza yale ambayo anayataka Allah kwa umma mzima, lakini si kwa matamanio yangu, bali ni maneno ya Allah yaliyosema, Nikumbushaneni wanadamu ulimwengu nzima yale yanayotaka Allah. Kwa hiyo na mimi nitayatoa yale yaliyoniruzuku Allah, na wala sina elimu kubwa kuwapita wale waliosoma, bali mimi Mwenyezi Mungu alinipa kile nilichokuwa nimepewa, na mimi Mwenyezi Mungu anasema nikitoe kifike kwa wale wanadamu walioumbwa na Allah. Na mimi naomba dua nikitoe kile nilichokuwa nacho, namna gani wanadamu kiwafikie na watambue na wajue nini makusudio ya kuumbwa mwanadamu.
Tangu kuanza kazi hii ya kutoa dawa kwa waumini wa dini ya Kiislamu, lakini pia na wasiokuwa na dini pia wangependa kupata maneno haya. Umetembelea mikoa mingapi kwa hapa Tanzania au nje ya nchi?
Nimetembea kama mikoa mitatu minne na yote ndani ya nchi ya Tanzania, sikufika mengine kutokana na uwezo wa Allah hakunifikisha, lakini na nchi jirani ya Afrika Kusini nimetembelea, na nia nayo kuweza kutembelea ulimwengu mzima kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Talk Show kwa leo itakuwa haina ziada. Leo imekutana na Sheikh Mandai hapa ambaye anatoa dawa kwa waumini wa dini ya Kiislamu, lakini juma lijalo tutakuwa na msanii mkubwa kabisa katika studio zetu kuweza kuingia katika kipindi cha Talk Show.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. We alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu. Ndio. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta. Sawa. An'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Okay. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. We ni shetani huyo. Bismillahir rahmanir rahim. Huyo ni Allah, jina lilioenea ulimwengu mzima. Anatakiwa kila jambo ufanye kwa ajili ya Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shukuru neema za Allah. Arrahmanir rahim, ya mwingi wa amani na mwingi wa kuhalalisha watu na kuamsha. Maliki yaumiddin, na kisha anamiliki alivyoviumba vya mbinguni na ardhini, na ni mwingi wa kuweza kulipa malipo siku ya mwisho. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na yeye ndo anastahili kuabudiwa na kisha kuombwa msaada huyo. Ihdina siratal mustaqim, njia iliyonyoka nayo Allah tutekeleze anayotaka Allah. Siratal alladhina an'amta, na wala tusipite kwenye watu waliopotea. Ghayril maghdubi, na wala tusiingie kwenye watu walioghadhibikiwa. Wala dhalin. We twende sehemu salama alipoenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Al-Fatiha ni mazingatio ya ulimwengu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Usilie mwanadamu, fikiria maneno ya Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Ndio. Maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Sawa. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Very good. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislam. Naam, watukufu wa Kiislamu, mimi nimeyatoa haya na kukumbusha ni maneno ya Allah, sio ni maneno yangu. Surat Fatiha ni sura kubwa ulimwengu mzima, na kila swala inaswaliwa na maneno matukufu ni Surat Fatiha, na maneno ambayo Mwenyezi Mungu kayafanya kubeba vitu vyote ulimwengu mzima, na hakuna anayebisha, kwa sababu mwanadamu ameumbwa katika umbile bora na ubora wake ni kumcha Allah, na Allah ndo amesema kila mwanadamu anastahiki kumwabudu, na viumbe vyote vya mbinguni na vya ardhini vyote vinastahiki kumwabudu Allah.
Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, tuyaelewe maneno ya Surat Fatiha, hekima yake, nini makusudio yake, nini fikira ya Allah kutuletea ya hii sisi Surat Fatiha. Ni kujikomboa katika dunia, ni kwenda katika ufalume wa Allah, tuingie janna, janna iliyokuwa kubwa kabisa.
Ukitaka kuingia katika kipindi hiki unaweza kutuarifu kwa kutupigia simu namba 0715515958 au 0743383839. Utatupata na tutapigia popote pale ulipo. Tunaweza tukazungumza mengi kabisa ambayo jamii ikaweza kuwafikia. Lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Ni kuarifu kwamba Ngwenje TV Online itakuhabarisha kwa nguvu zake zote ili uweze kuburudika, lakini uweze kupata nasaha kama hizi za Sheikh Mandai hapa, na tunaweza kufika mahali ambapo kwa wenye dini yoyote ambao wanazungumza wanaweza kufika hapa tukazungumza nao na tukawahabarisha Watanzania bila kujali itikadi ya dini ya mtu. Bye bye.